Langu ni Fatma Almasi Nyangasa. Tuanze na habari za kitaifa. Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda amekiri kuwepo mapungufu katika katiba ya sasa na kuahidi kumshauri rais ili kuunda jopo la wataalamu kwa kushirikisha asasi mbalimbali za jamii kushughulikia mapungufu hayo na kupendekeza njia bora zaidi ya kuyapatia ufumbuzi katika kipindi kisichozidi miaka 3. Mwanahabari wetu Steven Chua anaripoti.
Jopo la wataalam na kushirikisha watu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ili kupitia maeneo yanayolalamikiwa na kupendekeza njia gani itumike ya kuyapatia ufumbuzi.
Kama serikali tuna namna mbili tu ya kujaribu kuliangalia hili. Moja ni kutafuta utaratibu tu wa pengine kumshauri rais ambaye ndio kiongozi wetu wa nchi kwamba mzee, hebu tafuta sasa kikundi cha wataalamu hivi, mjumuiko wa watu hivi, hebu wakae chini watuambie ni maeneo gani sasa wanadhani ni vizuri yakatazamwa ili yaweze kujadiliwa na kuingizwa kwenye katiba.
Kuhusu uamuzi wa mahakama ya usuluhishi ya kimataifa ya kutaka TANESCO kuilipa Dowans bilioni 185, Waziri Mkuu amesema bado serikali inachambua uamuzi huo ili kuona jinsi ya kuweka pingamizi kwa kufuata taratibu za kisheria.
Ikitokea kwamba haiwezekani, mmejitahidi kweli kweli, lakini ikafika mahali mnasema bwana, hakuna ujanja hapa, mlibodonga, mlivunja labda mkataba isivyo halali, ni lazima mlipe hivyo, mnafanyaje? Itabidi kuinama tu na kusema kama tu, wanasema tulikosea na sisi tumeridhika tulikosea, fine, twende tukatafuta hizo pesa tulipe. Sasa tukifika hapo ndio mtaanza kesi nyingine, unamlipaje huyu, ulitaka tufanyeje?
Akizungumzia mikakati ya serikali kwa miaka 5 ijayo, Mheshimiwa Pinda amesema changamoto kubwa ni umasikini uliokithiri kwa wananchi wengi, huku akitaja kilimo kuwa suluhisho la umasikini kwa wananchi walio wengi hasa vijijini ambao itapewa kipaumbele.
Changamoto kubwa ambayo inajitokeza haraka haraka ni umaskini uliokithiri. Umaskini wa Watanzania ambao umekithiri. Kwa hiyo ukiniuliza mimi nasema yes, lakini fursa tunazo. Fursa tunazo sana. Na ndio maana mnaona nang'ang'ania sana kilimo, sababu ndio fursa kubwa ninayoiona mimi. Watanzania zaidi ya 80 wako huko. Rasilimali pekee walionayo kilimo, mifugo, uvuvi na shughuli nyingine ambazo ni za uzalishaji kule.
Wananchi wa vijiji vya Mziha kata ya Kibati wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro wanakabiliwa na njaa kutokana na ukame uliokumba vijiji hivyo na mazao kidogo yaliyopatikana kuharibiwa na panya, na kuomba serikali kuwasaidia mbegu katika msimu huu wa kilimo. Mwanahabari wetu Devota Minja kutoka Morogoro ana taarifa zaidi.
Hayo mkoani Morogoro wakati wa ziara ya mbunge wa jimbo la Mvomero Amos Makalla alipoanza kazi rasmi ya kutembelea wananchi ili kujua kero zao na kuomba serikali kuangalia uwezekano wa kuwapatia mbegu za kilimo ili kuwaepusha na baa la njaa.
Wananchi wa kijiji hiki tunakabiliwa na njaa, kwani mwaka jana mavuno hayakuwa mazuri kwa sababu ya ukame, na mazao kiasi yaliyopatikana panya wameyamaliza yakiwa shambani. Kwa hiyo tunaomba kupitia uwezo wako, tunaomba ulione hili kama ni tatizo.
Akijibu malalamiko hayo ya njaa, mbunge wa jimbo la Mvomero Mheshimiwa Amos Makalla ameahidi kutafuta ufumbuzi wa tatizo hilo na kuwaahidi wananchi kuwa serikali itakuwa bega na kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi kufa kwa njaa, na kuwataka kuandaa takwimu sahihi za kaya zinazokabiliwa na njaa ili ziweze kusaidiwa.
Kwamba yale yote ambayo nilikuwa nawaahidi na mengine yaliyoko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, mimi tukishirikiana nanyi huku nikiwashirikisha na diwani wetu, na waahidi kwamba tutayatekeleza vizuri sana, msingi sana. Lakini lingine ili la njaa nimelipokea na mimi nitalifikisha kwenye kitengo cha maafa linalohusika.
Kutoka Morogoro, Devota Minja, ITV.